Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Diva the Boss, mrembo ambaye alikuwa sasa hivi tunasema alikuwa sio mtangazaji, alikuwa ni mtangazaji wa pale Clouds.
Alikuwa
Nadhani kwa wale watu ambao wanafuatilia Clouds kwa ukaribu zaidi, basi huyu mdada wanamjua. Hamna mtu ambaye hamjui katika kipindi chake cha Ala za Roho, unaona eh?
ya kipindi chake cha roho. Yeah,
Na vile vile pia ni star, anajulikana, so ana majina mengi tu.
kweli.
Kwa wewe popote ambapo unamjua Diva, usipomjua kwenye utangazaji utamjua kwenye ustaa wake ambao anao nje ya utangazaji, unajua zile.
Yeah, kweli.
So mdada huyu bwana, tunafahamu kwamba yeye siku za hivi karibuni alizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kupandisha mahali yake kutoka milioni 500 mpaka milioni 1500. Tunafahamu kwamba Diva yeye ni Mkristo lakini anajipangia mahali mwenyewe.
Ye mwenyewe.
Ye mwenyewe tunajua hizi mambo aga wanazifanya wale ndugu zetu Waislamu, unaona, lakini Diva yeye ni Mkristo lakini amepanga mahali mwenyewe.
Waislamu, yeah.
Anadai kwamba milioni 500 au akafuta ile milioni 500, sasa hivi anataka milioni 1500.
Akapandisha
Watu wengi walimtukana na kumbedha, watu wengi walimdharau, lakini sasa hivi bwana amezua tena gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya jana kuonekana au kupatikana bilionea mpya wa Kitanzania ambaye anaitwa Laizer.
Laizer.
Huyu mzee bonge la bahati liliweza kumtulia kwa kuokota Tanzanite, madini ya Tanzanite.
Yeah, kwa sana. Yeah, jamani, mchimbaji mdogo. Ni mchimbaji mdogo amejizolea umaarufu mitandaoni sasa hivi. Watu wameshajibadilisha majina. Watu akaunti zimefunguliwa Instagram nyingi sana zina jina la Sani, anaitwa Saniu Laizer, si kitu kama vile. Yaani asikiingia kwenye ukisearch hilo jina la Laizer kwenye achana Laizer wa Diamond. Asivi wanakuwa unajua washafika mpaka utani wa kulinganisha Laizer kwa Diamond na Laizer huyu. Wanaandika kwamba hivi kati ya Laizer wa WCB na Laizer wa Tanzanite, nani unaenda kuolewa na nani? Unaolewa na star, unaolewa na tajiri. Kwa hiyo utani mshakuwa ni mwingi sana, madada wengi asili. Nimemwona nani yule kale Katunda Tunda naye amejiandika sifa anaitwa Tunda Laizer. Kwa maana Juma Lokole pia anajiita Juma Lokole Laizer, kwamba yeye ndo Mwijaku naye akamwambia ni ndugu yangu.
Hata Juma Lokole pia. Nanili Mwijaku naye pia. We kakake mama kabisa, mjomba wangu wewe.
Like kakake na mama nakufahamu bana, siku nyingi sana ulikuwa umepotea, umeenda kumbe kwa tafuta Tanzanite huko Arusha. Kwa hiyo yani Laizer tuseme amejichukulia umaarufu mkubwa sana.
Mkubwa sana. By the way ni kwamba amepata bwana yule mzee wa watu, kapata bonge la bahati, kaweza yale madini ambayo aliyaokota ambayo ni aina ya Tanzanite, ameweza kuiuzia serikali na imempatia bilioni 7.7.
Point saba. Yeah.
Bilioni 7.7 manake ni milioni 7,000.
Milioni 7,000? Yeah.
Milioni elfu saba, 7,700.
Saba na yeah.
Au sio?
Ndio hizo, ndio hizo.
Ya, 7,700 manake bado kidogo tu kukamilisha milioni 800.
Bilioni.
Bili, manake milioni 800, milioni 8,000.
Bilioni 8 manake hiyo na 8,000. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo manake ni pesa ndefu mno.
Sana sana sana. Kwa jamaa hadi jana
I say, jana tulikuwa tunapiga mahesabu kwamba hiyo pesa kuja kuimaliza anatakiwa ale 380,000 per one day, alafu ale ndani ya miaka 50.
miaka 50.
Maanake kila siku ale 300,000, alafu aishi na ndiye, yani hiyo pesa itakuja kuisha ndani ya miaka 50.
Yaani bila kufanya kazi, unaamka asubuhi unatumia matumizi ya 300,000, kuanzia 300,000 na 300,000, alafu utakaa miaka 50 ndio hela itaisha.
Bila kufanya kazi yoyote, ni kuamka na kutandika matumizi ya 300,000. Unakaa miaka 50 na alafu hiyo hela ndo inaisha. Kwa hiyo Rais bwana amempigia simu kumpongeza, tayari ana ulinzi pale, wanajeshi wa kutosha wako pale wanamzunguka mzee wa watu.
Pesa nyingi sana. Ya mheshimiwa alipiga. Ya wanamlinda sasa hivi sababu
Ameongea leo na BBC, jana aliongea nao akaiambia kwamba anataka kujenga mall, lakini vile vile anataka kujenga shule na anataka kufanya maendeleo makubwa sana.
ya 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 kwa jamaa sasa hivi amekuwa
Na ameiahidi pia serikali atawaletea madini makubwa kuliko hayo.
zaidi ya yale ya si atakuwa nao, yaani hapo ndo nitamani sana jamaa nifanye connection naye ili na mimi niweze kwenda kule bana, maana kashawaahidi kwamba yani haya niliyoleta haya ni madogo, yaliyopo sasa ni zaidi ya hapo.
Sasa sijui mzee anatoa wapi. Ni madogo, yapo makubwa zaidi. Unaona, sasa Diva the Boss naye ameweza kuibuka na gumzo. Yeye akamposti huyu mwamba alafu na sura yake, alafu akaandika kwamba jamani, mwambieni mahali yangu kwenye ile bilioni 7 ambayo ameipata atoe 1.5 bilioni tu, mimi niko zangu single, maisha yenyewe ndo haya haya, 1 bilioni shopping Dubai, Zingine tutajenga maisha pamoja. Anasema kwamba yani naenda kuwa mwanamke mzuri kabisa, lakini akamalizia kwamba ni joking zamani, yani, jamani, yani manake ni masihala. Lakini ni kwamba Diva the Boss kitu ambacho kakizungumza anasema kwenye zile 7 billions point 7 ambazo akazipata mzee Laizer, Diva the Boss akaamua kuchangamkia fursa Mapema, yani kabla watu hawajaanza kwa sababu asivi huyu mwamba Watu wengi ambao simu zile za mandugu zile, mimi ndugu yako sijui, alafu hawawi na shida ndogo.
Alizozipata. Mapema sana. Watu wengi sana. Wengi mno. Sasa mara utaomba milioni 3, milioni 6.
Shida yao ni milioni 5, milioni 10, milioni 7, milioni
Mtoto wangu amepeleza viatu vya shule hana, sivyo anafungua tarehe 29 shule Tanzania. Kwa hiyo naomba si naomba 500,000 nikanunue viatu ya mtoto.
Ungenisaidia tu bilioni 3 like yeah.
500,000, alafu watoto ni wanne, kwa hiyo naomba milioni 2. Yaani itakuwa ni hatari. Sasa hivi
Hatari yani mtu hataji shida sijui 50,000.
shida ndogo 50,000 aweza kaomba naomba hela ndogo sana.
Wewe bilioni 7. Manake yani nisaidie tu hata milioni 3 tu zinanitosha, yani nitaongezea ongezea milioni 3 hizo.
Na kwa sasa hivi tunamuita ni bilionea mpya wa Tanzania. Bilionea mpya wa Tanzania. Akitaka ajichanganye zaidi, akutane na wanawake wa daa. Ajichanganye tu na wanawake wa daa, asiwe tena kubadilika na kuwa milionea mpya wa Tanzania.
Hapo akitoka pale anaingia kwenye shilingi kwenye
Kutoka kwenye bilionea kwenye lakionea, yani sasa hapo sasa itakuwaje yani? Maana atashuka kutoka kwenye milioni na kwenda kwenye laki, yani
Akiwa kwenye laki anaingia kwenye bukubuku zetu hizi.
anaenda kwenye hela zetu za kawaida.
Ila kweli kweli huyu mzee akisema kwamba hivi aje da ale burudani.
Yani hapo
Hata stoki tu, hata stoki nje ya nchi hapa hapa tu da.
asiende hata Dubai, asiende hata wapi.
Yani da tu, alafu apate ampate hata Gigy Money.
Wakina Diva hapo washaanza kujiweka karibu
Au Diva anasema atoe 1.5 billion shopping Dubai.
mahali Dubai, maana kana inakuwa imetumika milioni bilioni bilioni 2.5, itakuwa imebaki 4.5.
Bilioni 1. Milioni 2, bilioni 2.5 inabakia bilioni 4. Sasa bilioni 4.5 Diva kama tukatumia 1 bilioni Dubai shopping, manake huu ni mwaka huu, mwaka kesho pia atataka kwenda tena Dubai shopping.
Yeah. Jamaa anaweza kaishiwa. Yaani cha msingi tu washauri wa kwanza atakiwa akacheze aende kwa waganga. Mganga aliyompatia hizo dawa amsaidie tena. Yaani wanawake ni hatari sana. Yaani leo tu
Mzee Magufuli, nali Rais Magufuli kasema aoe sasa, aoe mwanamke wa Kisukuma.
aoe mwanamke mheshimiwa anajivutia kwake, akasema sasa kwa sababu umepata, unajua utaongeza mwanamke mwingine, naomba waoe basi Msukuma. Vitu kama vile bana utani na yeye mheshimiwa kwa anamtania.
Utani wa hapa na pale.
Kwa hiyo bana Diva amejitokeza, sio yeye peke yake bana.
Wapo wengi.
Ni mastaa wengi sana ambao wamejitokeza, wanaanza kusema jamani Laizer si ni nini, vitu kama vile. Kwa kama angejichanganya tu akasema ngoja niende Dar na mimi nikatembee kidogo, nitoke huko Arusha kwanza huku niende nikaangalie mambo yanaendaje kule. Anarudi ameshakuwa milionea, sio tena bilionea. Yaani ameshatoka kwenye B anaingia kwenye M. Kwa hiyo anakuwa milionea.
Chap chap tu anaingia lakionea.
Hele imeshaisha mapema hii, akichelewa tu lakionea, mara bukulionea. Anaingia kwenye bukulionea. Maana kila inakuwa imekata kabisa sasa. Umeona?
Basi huyu jamaa sema ana plani nzuri sana.
Ya kweli.
Anataka kujenga shule yake, anataka kujenga mall, anataka kusijui kufanya fanyaje, yani mambo ni mengi. Na anasema hawezi kuacha uchimbaji.
Ambayo hawezi akaacha hata kama atakuwa na vitu gani. Na anaambia serikali naombeni tu mnipe ushirikiano na hizi mambo hizi nisije tawaletea zaidi ya hapo, afu nitakuwa nauzia tu serikali, maana sitaki kuuzia mtu binafsi wale, kwa sababu zamani nilikuwa nauzia sehemu kwa wale watu wa kawaida.
Nitawaletea nyingi zaidi. Yeyote. Walikuwa wakiamini kwamba serikali haitoi pesa ya kutosha.
Haitoi pesa kweli, lakini Asivi ameamini jamaa amepewa hela nyingi sana.
Unaona? Lakini sasa hivi kaamini kapewa pesa nyingi. Unajua hizo usipokuwa na akili timamu unaweza ukachanganyikiwa.
Sana sana, lakini mzee katulia na anafanyia interview kama kawaida tu, anaongea yani hajapanic, mtu ka relax, yani kama vile mtu ambaye ana hela na yani fresh ya, yani hawezi akabadilisha nguo.
Mzee katulia na yuko mpole. Yuko alafu yuko ndani ya shuka lake tu.
Unaambia Masivi Madanga wanakwambia hivi, nakupenda Laizer na nguo zako nzuri hizo, lakini ni mashuka.
Umependeza.
Lakini ni mashuka jamani, huyo ni Masai ndugu yetu huyo. Na anakwambia nguo zako hizo ni nzuri, chukulia wapi? Kuna zinatembea chatting asili za kwamba Laizer ana chat na
Utasikia mzee Laizer, kuna nguo hivi kama hiyo ya kwako, nataka nikuagizie kutoka China.
nimezipenda yani nguo za
Yani kama hivi hivi ilivyo, nataka nikuagizie zingine kutoka China.
wanawake ni hatari sana.
Nali tu milioni 5 tu zinaweza kafikisha shuka.
Laizer hiyo shuka hiyo ni 10,000 tu, hiyo Masai 15,000.
Lakini utasikia sasa hivi wanaanza kumuuzia Laizer milioni 5, milioni 8.
Wanaanza kumzia. Watatokea wakina stylish hapo wengi sana, wazee wa kuuza nguo tu kudesign mzee wetu.
Nakwambia
Unaweza kukuta hapa na designer tayari, eh?
Tayari shapata si wa kumtengenezea shuka jingine, Mwanasheria hapo.
Mwanasheria. Walinzi, washauri wale, cabinet ya ushauri na hizi ipo kubwa ya kutosha.
Shauri wa Utumie pesa hivi. Ujilinde sana usije.